Kalokola bwana, kwanza mimi nikushukuru kwa sababu umefanya jambo la ulezi, yani jambo la kibaba. Umefuta ile dhana ambayo watu wengi walikuwa wanakudhania vibaya kwa binti yako. Hongera kwa hilo.
Shehe wangu, hujataka kunisikia nicho kilichonileta. Sijaja hapa kupongezwa. Nimekuja hapa kunikwambia swala moja kubwa sana.
Naomba utoke tuzungumze haya mambo, yanazungumzika na kila kitu kitakuwa sawa.
Huyo babangu na huyo shemeji wote ni bulande tu, kwa hiyo usinichanganye. Nenda huko mbona kwenda wao.
Sikilize, sasa tutachagua mawili. Kusikiliza, yani kutoka kusikiliza au nifanye kitu kibaya.
Ile ndoa ambayo tutakayoifungisha muda si mrefu, mimi sitaki. Sitambui. Nisikie shehe wangu. Mimi natoka kukusindikiza, nirudi huku nijue namna gani kijana aondoke na mke wake, na anaanza kuniambia asante baba, kwanza umefanya swala la kibaba, ila mimi unavyoniona sina moja mbili tatu.
Kitu gani kibaya? Unanitisha sasa. Mimi mwenyewe sina akili kama babangu.
Toka basi. Toka sasa usikilize. Kitu gani? Toka bana.
Sasa ndo unanikoromea. Nafikiri mimi naogopa basi. Mwangalie.
Nikasema mimi sitaki mali yako, sitaki hela yako, mimi nataka uishi na mwanangu kama mlivyoamua, ile mwanangu asionekane mazingira na ile dhana unayosema wewe ya kuzanika mtaani kwa moja mbili tatu. Waamini usiamini shehe wangu. Kwani nataka ile ndoa iende ikavunjwe. Kama tulivyofunga ukaivunje wewe. Yule mtoto, yule kijana hana pa kuishi.
Aya, kichokufanya unanibwekea bwekea kitu gani? Fungua mlango, fungua mlango pani kwenu. Afu kaka, ngoja nikuulize swali. Hii sura ulishawahi kuiona kwenye maisha yako? Sikujui, hunijui. Lakini umeng'ang'ania jambo utafikiri mimi na yeye tunafahamiana. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Yaani in short wewe unataka kuniharibia maisha yangu.
Sasa Kalokola, tunakuja katika mujibu wa sheria. Unajua kila kitu kinaangaliwa sheria yake. Wewe huhusiki katika kuivunja ndoa ya binti yako. Inatakiwa binti mwenyewe aridhie kwamba mimi simtaki huyu mwanamume. Yaani wao wana ndoa wawili, wakipanga kuachana ndio ndoa ina uwezo wa kuvunjika, lakini sio wewe, kwa sababu wewe sio uliolewa.
Kwa sababu mimi unavyoniona nimehangaika sawa na wanaume na vijeba wengi. Lakini sijawahi kukuwazia wewe kwa sababu sikujui. Sawa. Kicho kufanya wewe ukubali ndoa ya haraka haraka ni nini? Umetumwa? Umeagizwa? Eh?
Nisikilize basi na mimi kidogo.
Yaani sina kusikiliza nini kuelewa. Yaani ningekuwa na nyama nyama kama za kwako saa hii wewe. Wewe. Wewe.
Shehe wangu, ndio nakwambia wewe kuna vitu vingine unachanganyaga siasa na mambo ya kidini. Wewe si mimi ndio nimekuita tukafungisha, mbona wakati nakuita wewe umefungisha? Mbona nimekuambia tukafungisha hujanikataa kwambia wao inabidi wafunge wao ndoa.
Wewe pale ulisimama kama walii. Baada ya ndoa kupita, ile majukumu umevua, umemvika yule ambaye amemuoa binti yako, ndo msimamizi sasa wa binti yako. Ina maana kuharibika kwa ndoa ni wao wenyewe, na sio kwa figisu figisu uende ukatengeneze vimambo mambo. Wao wenyewe waishi wachokane kwa sababu pengine ya matendo au kwa sababu mbalimbali ambazo zitapelekea wao wasipatane, ndio ndoa inaweza ikavunjika.
Nisikilize mtoto mzuri. Ni kweli kwanza nimekosea.
Tena kama kuniita mtoto mzuri. Ongea tu usinisifie. Sijui umenielewa?
Nimefanya makosa. Lakini haipo kama inavyoonekana. Mimi sio mtu mbaya kama unavyofikiria. Ni kweli inawezekana nimepora vile vingu, lakini mimi sio mwizi. Ni maisha tu. Kwa hivyo unaweza kufikiria kwamba mimi baba yangu na mama yangu walikuwa ni matajiri tu, walikuwa na maisha tu. Lakini vitu vinabadilika. Kweli maduka yalifilisika, magari yaliuzwa, lakini mashamba yapo. Wajomba zangu mimi ndio wanashikilia. Ni swala kwenda kwa mjumbe tu nirudishe
Sasa hapo hapo nikuulize swali.
Subiri nimalize. Naomba nisikilize, nipe nafasi.
Nitakupa nafasi nikusikilize uongee unayotaka. Umesema umeongelea habari za mashamba. Kama kweli ulikuwa na mashamba, ungekimbia na vile vinguo barabarani mpaka unapo nyama nyama hizi wewe sio unaenda kulima.
Na ndio maana
Shehe wangu, mimi siwezi kukaa mpaka wao watengeneze si mazingira gani wachokane kwangu.
aje. Hayo ni maajali kazini. Kwa sababu gani? Hata kama mtu ana nini, ana mavitu, lakini kuna ile njia inakushika unaazima kwa jirani. Na kwamba maisha yamechange. Kwa hiyo wewe kubaliana hili jambo kwa sababu lishapita. Mimi nitakupa maisha mazuri. Nitaacha habari za wizi, nitaacha habari za nini, nitaenda msikitini, kama ni kanisani tutapanga si wenyewe, tujenge familia yetu, nitakusikiliza mke wangu. Halafu mzee naye kama mzee huyu hapa tutamtunza. Kwa hiyo unaelewa? Kwa hiyo kila kitu nitakibadilisha na mambo yatakuwa sawa.
Yaani chumba changu, mwa mtoto wangu, kwangu, nisubiri wachokane. Shehe, una ushauri.